Hi guys, karibuni tena. We are back in Jackie Tamo's YouTube channel. Kama hauja subscribe, please subscribe. Click that subscribe button, share, and then pia click on that ka bell. Ndivyo anytime that I upload something or I go online unaweza kuni access. So kuna kitu important nataka leo tujifunze kutengeneza, and it is very important kwa sababu inahusu sisi kina mama na mambo ya nyumbani and being quarantine, mambo mingi sana mtu amefanya mpaka unasikia umechoka ama ideas zimekuisha, basi usichoke kwa sababu leo I have another new idea ambayo nataka you try it at home. It will benefit you kwa sababu one, itarembesha nyumba yako. So leo nataka tutengeneze pom-pom mat. How do we make a pom-pom mat? It is very simple, by the way. I take time. It won't take much of your time. Maybe it will even take maybe 2 hours for you to finish up the work. So, and whatever that you're going to use, it's just cheap compared kununua a shaggy mat that is already made and like wewe mwenyewe kujifanyia, because one, you will use locally available materials like hii gunia. Si unaona hii gunia? Hii ni gunia tu ile ya kawaida ile unatoanga ushago, ukikuja na waru, badala utupe hiyo gunia unaipreserve. So hiyo gunia ndio tutatumia kwa siku ya leo. Then you just go to the shop and just purchase some uzis like this ones. They're cheap, very cheap by the way, at a very friendly price. And then you'll buy this hadi za crochet, na bado hata najua nyumbani hamwezi kosa crochet. Zile crochet zina crochetingi nywele, eh? So if you have one, you use this one. And you also have a piece of scissors to cut the uzis. So and we are going to use this. Hii ni kifuniko ya bucket, ile tu bucket tunayo nyumbani. Hii ndio tutatumia kwa sababu the reason why I chose this, because I want this shape, the circular shape of it, to form this particular shape of which nataka kutumia. So how do we start doing it? One, we start by making the pom-poms. How do you make pom-poms? You take your uzi here like this, and remember, when you're making your pom-poms, usikuwe umemake pom-pom moja na uzi 30, zile zingine ni 35. No, if you've chosen 30 rolls kuroll, wacha zote ziwe 30, ndivyo hizo pom-poms ziwe zinatoshana. So how do we start making the pom-poms? You take your uzi, then your mkono hapa, you roll on it. So we count 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 10, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. So on our case, we are going to use 30 of them. So all our pom-poms will be 30 rolls. And then after that, we cut. After cutting, you take another bigger uzi kidogo and then you cut it and then you funga hapa katikati. You funga your uzis. Si unaona vile uzi zako umeziweka hapa katikati. Unazifunga and then you tie them tightly, ndivyo ukifix your pom-poms hazitatokana haraka, ndivyo ikupatie service. So and then you tie it, you just tie it nicely, taratibu. Unaona? Unaona vile imekuwa? So what do we do? I take the pair of scissors and then na nip huku like that. Na be very careful usikate hizi ambayo ni refu kwa sababu zina importance yake. Hizo ambayo umefunga nayo, make sure umekata tu vizuri your pom-poms nicely, and then like that. Make sure that your pom-poms unaona zinatoshana, but hii ambayo umefunga nayo hapa katikati kidogo ni refu kuliko hizi pom-poms, hizi uzi zingine. So I have my pom-poms. So here are my pom-poms. I've made, you first make many which are going to be enough to make the mat. Can you see my pom-poms? Can you see that? Here are my pom-poms, pom-poms, pom-pom, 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 pom-pom. And then make sure you make pom-poms za rangi tofauti, ndivyo at least mat yako ikae smart, at least iko na tofauti tofauti, rangi tofauti tofauti. Uki make something plain, Kidogo. Sometimes a plain color is not that nice, but whenever you mix your colors, they make your mat look so nice. So what is the next process after making the pom-poms? After making the pom-poms, take this, chukua hii crochet, chukua ile mat yako ambayo ulitengeneza. And what do you use? And vile tulisema ukitengeneza mat yako unachukua, how do you make the shape? Unachukua hii kifuniko ya bucket, unachukua hii kifuniko ya bucket, ukichukua kifuniko ya bucket, you take your pen. Haya, mumeniiba kalamu. Hey, Emma. You take your pen. Aha, good, my pen. I take my pen. Ninaekelea hiki kifuniko hapa kwa hii gunia. Nilikwambia ni ile gunia ulitoa ushago na haukutupa, ukaosha vizuri kakaa smart. So unaekelea, take your pen, or the best thing to use is a marker pen. A marker pen inatoa a little brighter nini rangi ambayo unaweza kuona vizuri, but for me natumia biro. So how do I use it? Aha, ninachora nayo taratibu, nachora nayo vizuri taratibu bila haraka. Aha, and then I have my shape. I have my shape. Can you see my shape nicely? Hope you can see my shape. And then I now took my pair of scissors. I took my pair of scissors and then I cut it into the desired shape. I cut it into this shape. Unaona hii shape nilitoa hapa, this shape nilitoa hapa. Ukifix inatoshea. Aha, so that is how I got to have my shapes. So how do we make it? How do we fix this? How do we fix? Aha, you take this. Nilikwambia hapa kuna importance ya hizi uzi ambazo ni refu. So what do I do? Ninaingiza sindano yangu polepole. Ehe, na zisiwe zimeenda mbali, zisiende mbali, zisiache space. So what do I do? I take it like this and then take one uzi at a time. I take one uzi at a time like that. And then come again. Na usipeleke mbali sana. Kisha nachukua hiyo uzi nyingine ambayo ni refu like this one. Aha, zinapita. Zikipita, unaona, nakuja hapa nyuma. Aha. Nina make sure nimefunga nini? Nimefunga uzi yangu vizuri. Ninarudi hii side ingine bado, ninaweka tena uzi nyingine. Nina dunga my gunia. And then remember, if I've used the brown one, this time round I change so that they really match, and then take one at a time. You take one at a time, and remember tumesema uendi mbali, ndivo you don't go very far so that they will not leave space. And then you take the other one like that. And then you come here, you tie, and you tie nicely so that it won't give you stress. And that is how you continue making them. You continue making them. Can you see mahali tumefika? Hapa ndipo tumefika kutengeneza, kufix them, fixing the pom-poms. Aha, this is where we are now.
Hello guys. Sasa tulikuwa tunaendelea kushona mat yetu. Remember, we are using the pom-poms to make the mats. Now we have joined all our pom-poms. Remember, we had just only joined the few. Sasa tumesha join pom-pom zetu. Tumezijoin. Look, hakuna space. They have not left any space. So your mat is good to go. You ready to step on it and feel the warmth. And ukikuja at the back, you can see huku ni kule ambako ulifunga. Tena usikate sana, ndivyo gunia yako pia you get maintained. Aha, so here goes our mat. Aha, can you see our mat? Very nice, very nice, very warm. Aha, ready to enjoy the warmth of the mat. So what I'm telling you, Keep subscribing. Usichoke. Subscribe, subscribe, subscribe. Ndivyo uweze kuona more and more videos and even more ideas that are coming in. Thank you as you subscribe. Thank you as you hit that bell for notification, and God bless you.